Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladies and gentlemen, nipo ni air, majina yangu naitwa PresenterDax. Ukiambiwa utaje miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao wana mafanikio makubwa kwenye muziki wao, huwezi acha kumtaja mtu mzima Alikiba. Ukiambiwa utaje miongoni mwa artist ambao wanamiliki mkwanja mrefu, huwezi acha kumtaja mtu mzima King Kiba. So kwenye listi ya wasanii 10 ambao wana mafanikio makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwenye list ya wasanii 10 ambao wanamiliki mkwanja mrefu kwenye game, huwezi acha kumtaja msanii Alikiba. Leo unaona mtu mzima Alikiba anamiliki KingsMusic, lakini pia ni president wa Crown Media. Basi ujue nyuma ya pazia zipo ngoma ambazo zimemfanya mtu mzima Alikiba leo namuona ana mafanikio makubwa kwenye karia yake ya muziki. Kutokana na vyanzo mbalimbali ambavyo vimekuwa viki release data za wasanii, basi nimejaribu kupita pita kuchambua kwa kina, nikakuta zipo ngoma 5 za Alikiba, na hizi ni ngoma ambazo zinatajwa kwamba ndio chanzo cha mafanikio ambayo leo unamuona msanii Alikiba anayo kwenye karia yake ya muziki. Mpaka unamuona Alikiba anamiliki record label yake KingsMusic, lakini pia unamuona Alikiba anapata endorsement deals, unamuona msanii Alikiba anamiliki media yake ya Crown Media. Bila kupoteza muda, twende direct tukazitaje hizo ngoma ambazo kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali inadai ya kwamba hizi ndo ngoma ambazo zimempa mafanikio makubwa msanii Alikiba kwenye karia yake ya muziki. Ngoma ya kwanza ni ngoma ya Mwana. Hii ni ngoma ambayo iliachiwa miaka 9 iliyopita. Ilipanda katika akaunti yake ya YouTube ya Official Alikiba yenye subscribers zaidi ya milioni 1.88 katika mtandao wa YouTube mnamo Desemba 19, 2024. Hii ni ngoma ambayo ina views milioni 35 na laki saba arobaini na nne na mia sita kumi na nne. Hizi views huwa zinabadilika kutokana mpaka this time watu wanaendelea kutazama hizi ngoma. So ni ngoma ambayo imeachiwa miaka 9. Hii ni ngoma ya kwanza msanii Alikiba ambayo inatajwa kama ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa msanii Alikiba kwenye karia yake ya muziki. Ni ngoma ambayo kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya burudani vinadai ya kwamba hii ni ngoma ambayo ilianza kumfungulia Alikiba milango kimataifa na kumpa mafanikio makubwa kwenye karia yake ya muziki. Hii ni ngoma ya kwanza ambayo inatajwa kama ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa msanii Alikiba kwenye karia yake ya muziki. Lakini pia ngoma namba 2 ni ngoma ya Aje. Hii ni ngoma ambayo iliachiwa miaka 8 iliyopita. Ilitoka mnamo mwaka 2016 na ilipandishwa katika akaunti yake ya YouTube ya Official Alikiba mnamo Mei 19, 2016. Mpaka this time ninavyokusanua, ngoma hii ina watazamaji milioni 13 na elfu thelathini na not milioni 13 na laki tatu na elfu tisa na kumi. Nimekwambia kwamba hizi views zinabadilika kila muda kwa sababu watu wanaendelea kutazama hizi ngoma. So hii ni ngoma ambayo ilitoka miaka 8 iliyopita. Hii pia ni miongoni mwa ngoma ambayo inatajwa kama ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa msanii Alikiba kwenye karia yake ya muziki. Hii ni ngoma ambayo ilizidi kumfungulia milango zaidi msanii Alikiba kimataifa na kupenya na kwenda kushindana na wasanii wakubwa barani Afrika. Hii ndio ngoma ambayo ilipelekea Alikiba kashinda tuzo ya MTV Europe Music Award kama Best African Act mnamo mwaka 2017. Huu ndo mwaka ambao Alikiba alishinda kama msanii bora wa kiume barani Afrika kwenye tuzo za MTV Europe. Na hii ni tuzo ambayo alikuwa akichuana na msanii Wizkid kutokea kule Lagos nchini Nigeria. Kama unakumbuka, tuzo hii waandaji walimpa msanii Wizkid, ambapo walimkabidhi kimakosa, na baadaye Team Kiba wakashambulia bana hawa MTV Europe, na tuzo ile msanii Wizkid akanyang'anywa na ikaenda kukabidhiwa msanii Alikiba. Basi Alikiba alishinda tuzo hii kupitia hii ngoma ya Aje. Hii ndo ngoma ambayo imempa tuzo nyingi kuliko ngoma yoyote ambayo unaifahamu kwenye karia ya muziki wa msanii Alikiba. Ngoma hii imempa tuzo zaidi ya 18 kwenye muziki wake. Ngoma ya tatu ni ngoma ya Chekecha Cheketua. Hii pia ni ngoma ambayo inatajwa kama ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa msanii Alikiba kwenye career yake ya muziki. Ni ngoma ambayo imemuingizia mkwanja mrefu kupitia digital platform zake, lakini pia ni ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa. Lakini pia ngoma namba 4 ni ngoma ya Seduce Me. Hii pia ni ngoma ambayo iliachiwa mnamo mwaka 2015, ilikuwa ni Juni 30 ndio ilipanda katika akaunti yake ya YouTube. Hii ni ngoma pia ambayo inatajwa kama ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa msanii Alikiba kwenye career yake ya muziki. Lakini pia ngoma ya tano ni ngoma ya Kadogo. Hii ni ngoma ambayo iliachiwa mnamo, ilikuwa ni yes, hii ni ngoma ambayo ilitoka mnamo mwaka 2018, ilikuwa ni Desemba 14. Ni miongoni mwa ngoma ambayo inatajwa kama ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa msanii Alikiba. Kupitia akaunti ya YouTube ya msanii Alikiba, ngoma hii mpaka this time ina views 10,114,961. Lakini hizi views kama nilivyokusanua zinabadilika kila muda. So hizi ni listi ya ngoma 5 ambazo zinatajwa na vyanzo mbalimbali vya music kama ngoma ambazo zimempa mafanikio makubwa msanii Alikiba. Mpaka leo unamuona Alikiba na drive mandinga makali, Alikiba na miliki mkwanja mrefu. Basi hizi ni ngoma ambazo zilimfungulia njia Alikiba na kuanza kutengeneza fedha nyingi, lakini pia kuingia kwenye soko la ushindani hapa barani Afrika. Kwa wale ambao ni mashabiki wa mtu mzima King Kiba, unafahamu mnamo mwaka 2016 Alikiba alikuwa ni wa moto mpaka 2017. Hakuna msanii ambaye kibongobongo ulikuwa unaweza kumlinganisha na msanii Alikiba, na kupitia ngoma yake ya Aje ikampa tuzo nyingi sana. Nimekutajia kuna ngoma ya Mwana, Aje, Chekecha Cheketua, Seduce Me, Kadogo. Hizi ndo list ya ngoma 5 zenye mafanikio makubwa kwenye karia ya muziki wa msanii Alikiba. Una maoni gani kuhusu list ya ngoma hizi? Niachie maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.